الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في هذه الرسالة الثالثة تفسير كلمة التوحيد. طيب، الفقرة الثامنة. لما قال في الفقرة السابعة: كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله مخلصا، وفي رواية خالصا من قلبه، وفي رواية صادقا من قلبه، وفي حديث آخر: من قال لا إله إلا الله وكفر بما يعبد من دون الله. Baada ya fakra hiyo ya saba, thumma qala rahimahullah: ila ghairi dhalika min alahadith addallati ala jahalati akthari nnasi bihadhihi shahada, na nyinginezo katika hadithi zinazofahamisha ujinga wa watu wengi kutojua hii shahada. يقول الشيخ الفوزان: أكثر الناس يجهلون هذه الشهادة، يحسبونها مجرد لفظ يقال باللسان. Watu wengi hawajui hii shahada, wanadhania kwamba ni mujarradi wa kutamka tu, kusema kwa ulimi. يقول: وكثير من العلماء لا يفهمون معنى لا إله إلا الله، وهم علماء في الفقه، علماء في النحو، علماء في الحديث، ولكن أكثرهم ليس له عناية بالتوحيد، أو يتعلم عقيدة الأشاعرة. Asema maulama wengi hawafahamu maana ya la ilaha illa Allah, na hali wao ni maulamaa katika fiqhi, ni maulamaa katika nahu, ni maulamaa katika hadithi, lakini wengi wao laysa lahu inayatun bitawhid, hawana ihtimam na jambo hili la tauhid. Au yataallamu aqidata al-ash'ira wa ulama al-kalam allati taqtasiru ala tauhid ar-rububiyyah, au wanasoma tu aqida ya ashaira na ulama al-kalam, watu wa falsafa ambao taktasiru ala tauhidi rububia, aqida yao inafupizika juu ya tauhidi rububia peke yake bila tauhidi uluhia. Kwa hiyo wengi hawajui maana ya la ilaha illa Allah, wayaquluna la ilaha illa Allah wayufassirunaha la khaliqa illa Allah, wanasema la ilaha illa Allah na wanafasiri kalima hili kwamba hakuna muumbaji isipokuwa Allah. Hii ni tafsiri ya makosa. Au la yaqdiru ala al-ikhtira'i illa Allah, hawezi kuvumbua kitu isipokuwa Allah. Hadha tafsiruhum laha, hii ndiyo tafsiri yao ya kalima hili la la ilaha illa Allah. Fahum la yata'addawna tauhid ar-rububiyya, hawa hawakiuki tauhid ar-rububiyya, wanafikia hapo hapo tu tauhid ar-rububiyya, hawendi kwenye tauhid al-uluhiyya. Anasema wayufassiruna la ilaha illa Allah bima la yazidu an tauhid ar-rububiyya wala yata'arraduna litauhid al-uluhiyya alladhi huwa matlubu la ilaha illa Allah. Wanafasiri la ilaha illa Allah kwa maana isiyozidi tauhidi rububiyya, Wala hawaingilii tauhidi uluhiyya ambayo ndiyo matlubu ya la ilaha illa Allah. Matlub na madhmun ya la ilaha illa Allah ni tauhidi uluhiyya. Sasa hawa wakifasiri neno la ilaha illa Allah wanalifasiri kwa tauhidi rububiyya, ambayo sio lengo la mitume kuletwa ulimwenguni, kuletwa kufanya dawa. Lengo lao ni hii tauhidul uluhiyya, si tauhidi rububiyya, sababu hakuna anayekanusha tauhidi rububiyya, hakuna katika watu wanaokanusha hii. Yaqul iqra'u aqaid almutakallimin tajiduna annahum yurakkizuna ala ithbati wujudi llah kaanna Allah fihi shak. Asema someni aqida za hawa watu wa falsafa, mtakuta kwamba wao wanafanya tarkiz kuthibitisha kuwepo kwa Allah, kama kwamba Allah kuna shaka jambo hilo kwa Waislamu. Kaanna Allah fihi shakkun wal-i'tiraf bi annahu huwa al-khaliq ar-raziq al-muhyi al-mumit ila akhirih. Wanafanya tarkiz katika kuthibitisha hivyo na kukiri kwamba Allah ndiye muumbaji, ndiye mwenye kutoa riziki, ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kufisha mpaka mwisho wake. Wala yadhkuruna al-ibada, hawataji kabisa sala hili la ibada. Wala yadhkuruna al-uluhiyata abada, wala hawataji uluhiyya, tauhidul uluhiyya kabisa. يقول الشيخ الفوزان هذا لا يزيد على دين المشركين الذين قال الله فيهم قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله. Hawa hawazidi juu ya dini ya washirikina ambao Allah aliwaambia, sema nani anayekuruzukuni kutoka mawinguni na ardhini, au nani anayemiliki masikio na macho, na nani anayemtoa aliye hai kutoka na mait, na anayemtoa mait kutoka na kitu kilicho hai. Wa man yudabbiru al-amra, na nani anayefanya mambo yote ya viumbe. Fasayaquluna Allah, watasema ni Allah. Yuthbituna ar-rabba walakin ya'buduna ghayrahu, wanathibitisha Allah ar-rabb, lakini wanaabudu wasikuwa yeye. Kwa hiyo wanathibitisha tauhidur rububiyya hapa. Hapa ni kwamba wamethibitisha tauhidur rububiyya, lakini tauhidul uluhiyya hawathibitishi. Walidhalika yaabuduna ghaira Allah, wanamwabudu asiyekuwa Allah. Anasema Allah, wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wayaquluna haulai shufa'auna 'inda Allah, wanaabudu badali ya Allah vitu visivyowadhuru wala kuwanufaisha, na wanasema hawa ni waombezi wetu wa shafaa kwa Allah. Ma yaquluna innahum yakhluqun wa yarzuqun, hawasemi kwamba hao wanaoabudu masanamu yao wanaumba na wanatoa riziki, walakin yaqulun innahum shufa'au wusata'u lana 'inda Allah, wao ni waombezi wetu wa shafaa, wao ni wakati na kati kwetu inda Allah, mbele za Allah. Fal amru khatirun jidda, kwa hiyo mambo jambo lenyewe ni hatari sana. Fahunaka labsun kathirun fi hadha al-amr, kuna matatizo makubwa katika jambo hili. Wadhalla kathirun minan nas bihadha al-labsi, na watu wengi wamepotea kutokana na matatizo haya. Alladhi yukhlisu at-tauhida wa yubayyinu la ilaha ma'na la ilaha illa Allah yaquluna hadha yukaffiru al-muslimin, ambaye anaitakasa tauhid Na anaweka wazi maana la ilaha illa Allah, wanasema huyu anakufurisha Waislamu. Nahnu nabra'u ila Allahi min alladhi yukaffiru almuslimin, sisi tunajitakasa kwa Allah na yule anayekufurisha Waislamu. Nahnu ma nukaffiru illa man kaffarahu Allahu wa rasuluhu, sisi hatumkufurishi Muislamu isipokuwa yule ambaye Allah na mtume wake wamemkufurisha. Lakini laisa, si katika manhaji yetu kukufurisha Waislamu. Hadha manhajul khawarij, makhawariji hiyo ndio manhaji yao ya kukufurisha Waislamu na kuua Waislamu. Yaktuluna ahla alislam wa yad'una ahla alawthan, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa sisi manhaji yetu si kukufurisha Waislamu. Nahnu nabra'u ila Allah min alladhi yukaffiru almuslimin, nahnu ma nukaffiru illa man kaffarahu Allah wa rasuluhu. Falladhi la yuhaqqiqu la ilaha illa Allah qad kaffarahu Allah wa rasuluhu, ambaye hahakikishi la ilaha illa Allah huyu amekufurishwa na Allah na mtume wake. Fa'lam, yaqulu Sheikh rahimahullah, fa'lam anna hadhihi alkalima nafyun wa ithbat, nafyu alilahiyati amma siwa Allah subhanahu wa ta'ala min almursalin hatta Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa min almalaika hatta Jibril, fadlan an ghayrihima min al-anbiya'i was-salihin, wa ithbatuha lillahi azza wa jalla. Jua kwamba kalima hili la ilaha illa Allah ni nafyun wa ithbat, ni kukanusha na kuthibitisha. Nafyul ilahiyati amma siwa Allah subhanahu wa ta'ala, kukanusha ilahia kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mitume hata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na katika malaika hata Jibril, fadlan an ghairihima min al-anbiya'i was-salihin, wachilia mbali wengineo katika anbiyai na salihin. Wa ithbatuha lillahi azza wa jalla, kuthibitisha ilahia lillahi azza wa jalla wahdahu. يقول الشيخ الفوزان هذه الكلمة لها ركنان هما نفي وإثبات. كلمة التوحيد لا إله إلا الله لها ركنان هما نفي وإثبات، فلا يكفي النفي ولا يكفي الإثبات، بل لا بد من الاثنين مقترنين. Haitoshi nafi peke yake, la ilaha peke yake haitoshi, wala yakfi alithbatu, wala kuthibitisha peke yake illa Allah haitoshi, bal la budda min ithnaini, lazima mambo yote mawili muqtarinaini, yenye kukutana, la ilaha illa Allah, kama qala ta'ala faman yakfur bitaghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil'urwati alwuthqa la infisama laha. Hii ndiyo la ilaha illa Allah. Faman yakfur bitaghuti, mwenye kukufuru taghut, kinachoabudiwa min dunillah, wa yu'min billah, na akamwamini Allah, ndiyo ameshikamana na kamba madhubuti. Yaqul ma qala yakfur bitaghuti faqat bal qala wa yu'min billah, hakusema mwenye kukufuru taghut peke yake, bali alisema na akamwamini Allah, kuonesha kwamba nafi peke yake haitoshi mpaka ithbat. Wala qala man yu'min billahi wa lam yadhkur al-kufra bit-taghut, pia hakusema man yu'min billahi peke yake bila kutaja al-kufru bit-taghut. Ndio maana akasema ithbati peke yake haitoshi mpaka iwepo ile nafi. La budda min al-ithnain, lazima yote mawili, an-nafi wal-ithbat. La ilaha illa Allah, Haitoshi illa Allah peke yake. Unafahamu eh? Ndio tukasema wale masufi wale wanaofanya adhkari zile za kibida wanaosema la ilaha la ilaha mara 1000, la ilaha mara 1000 bila illa Allah, hadha shirka. Ha? La ilaha la ilaha mara 1000, hakuna dhikri hiyo kabisa katika Uislamu, wala hakuna illa Allah peke yake, illa Allah illa Allah. Na ndio wanavyofanya hao, ndio wanavyofanya wale masufi wanaoleta zile adhkari zile za kibida. Kwa hiyo lazima nafyu na ithbat muqtarinaini, lazima ziwe sambamba. يقول الشيخ الفوزان: نفي الإلهية عن كل ما يعبد من دون الله من المخلوقات، kukanusha ilahia kwa kila kinachoabudiwa min duni llahi, badali ya Allah katika viumbe, walau kana min aslahi salihin, japokuwa kiumbe hicho ni katika mwema wa watu wema. Fa aslahu albashari Muhammadun huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mtu mwema katika watu wote ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa aslahu almalaika huwa Jibril. Wama hadha law anna ahadan ya'budu Jibrila au ya'budu Muhammadan fa innahu yakunu mushrikan khalidan fi nnar. Pamoja na hivyo kwamba Muhammad ndiyo aslahul bashar na Jibril ndiyo aslahul malaika, pamoja na hivyo lau mtu yoyote anamwabudu Jibril au anamwabudu Muhammad, huyu anakuwa ni mshirikina, na akifa katika ushirikina huo khalidan finnar, ni mwenye kukaa milele motoni, waliyadhu billah. Lianna Allah la yarda an yushraka ma'ahu ahad, sababu Allah haridhii kushirikishwa pamoja na yeye yoyote, la min almalaika wala min alanbiya wala min as-salihin wala min al-ashjar wala al-ahjar. Allah haridhii kushirikishwa na yeye yoyote, si katika malaika wala mitume wala watu wema wala katika miti wala mawe. Walihadha yaqul wala yushrik biibadati rabbih ahada faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada, asimshirikishe yoyote na ibada ya Mola wake. Yaqul ahadan hadha am, ahadan ni am, ni nakira hapa inaenea, nakira fi siyaqi nafi la yaum. Kwa hiyo nakira huna ahadan huna nakira taumu yoyote, iwe ni mtume, iwe ni malaika, iwe ni kiumbe chochote. Waqala ta'ala wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a, kadhalika shay'an ay shay'in, hadha nafyun 'am. Shay'an kadhalika huna shay'an nakira ta'um, nakira huna masbuqa binahi wala tushriku, wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a, fanakira shay'a huna nakira ta'um. Faqala huna hadha nafyun 'am wal manfiyu nakira, wan nakira fi siyaqi an-nafi ta'ummu kulla shay'in. Nakira ikija katika siyaqi ya nafi inaenea kila kitu. Thumma qala rahimahullah, idha fahimta dhalika fata'ammal al-uluhiyya allati athbataha Allah ta'ala li nafsihi wa nafaha an Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa Jibrila wa ghayrihima an yakuna lahum minha mithqalu habatin min khardal. Ukifahamu hayo Fikiria uluhia aliyouthibitishia Allah nafsi yake, na akaukanushia uluhia, kamkanushia Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Jibril na wengineo, akakanusha kuwa wana wao katika uluhia mithqalu habatin min khardal, wizani wa tembe ya khardal hawana. Hakuna kiumbe chochote chenye mithqalu habatin min khardalin min uluhiyya. Wazi? Wanafaha an Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Jibrila wa ghairihima an yakuna lahum minha mithqalu habatin min khardal. يقول الشيخ الفوزان الألوهية معناها العبادة، ألوهية معنى yake ni ibada. ومن هنا غلط كثير في تفسير لا إله إلا الله وفسروها بغير تفسيرها. Na hapa wengi wamekosea katika tafsiri ya la ilaha illa Allah, wamelifasiri kalima hilo bighairi tafsiriha, kwa isiyokuwa tafsiri yake sahihi. Wa min dhalika, katika tafsiri hizo ambazo sio sahihi, awalan tafsiru ahli wahdati alwujud, tafsiru ahli wahdati alwujud likalimati at-tauhid, tafsiri ya hawa watu wa wahdati alwujud walivyolifasiri kalimati at-tauhid. Fa ahlu wahdati alwujud Ibn Arabi wa atba'uhu, Ibn Arabi bin Nakira, Ibn Arabi, ama Ibn al-Arabi hadha sunni salafi, ama Ibn Arabi bin Nakira hadha min ahli wahdati alwujud sufi. Kwa hiyo watu wa wahdati alwujud, Ibn Arabi na wafuasi wake, yaquluna la ilaha illa Allah la maabuda illa Allah, la maabuda illa Allah. Hii ni tafsiri ya hawa watu wa wahdati alwujud, wanasema la maabuda illa Allah, hakuna mwenye kuabudiwa isipokuwa Allah, au la ilaha mawjudun illa Allah, au hakuna mola aliyepo isipokuwa Allah. Nini maana ya tafsiri hiyo? Maana hadha anna kulla alma'budati kullaha hiya Allah, vitu vyote vyenye kuabudiwa ni Allah. Ndiyo maana ya tafsiri yao hii, vitu vyote vinavyoabudiwa ni Allah, masanamu, miti, ng'ombe au wanaoabudiwa na mabaniani, kila kitu kinachoabudiwa ni Allah. Ndiyo tafsiri ya hawa ahlu wahdati alwujud. Lianna indahum anna alwujuda la yanqasimu baina khaliqin wa makhluq. Indahum, kwao ni kwamba wujud, ulimwengu haugawanyiki baina ya muumbaji na mwenye kuumbwa. Huwa kulluhu huwa Allah, huwa kulluhu huwa Allah, ulimwengu wote ni Allah. Hadha maana annahum ahlu wahdati alwujud, hii ndiyo maana kwamba wao ni watu wa wahdati alwujud. Yaj'aluna alwujuda yattahidu wala yanqasim, kulluhu huwa Allah. يقول مهما عبد الإنسان من شيء فإنه قد عبد الله, vyovyote mtu atakavyoabudu kitu chochote ameabudu Allah. Alladhi abada albaqar, aliabudu ng'ombe anaabudu Allah. Walladhi abada as-sanam, walladhi abada alhajar, walladhi abada albashar, walladhi abada almalaika, kulluhum ya'buduna Allah. Hii ndiyo maana ya wahdati alwujud, lianna Allah huwa alwujud almutlaq indahum, lianna Allah huwa alwujud almutlaq. Allah ndiyo huo wujudul mutlaq, kupatikana kwenye kuachiliwa. Kila kitu ni Allah, ha? Kila kitu ni Allah Kwa hawa watu wa wahdatil wujud. Walladhi yaqulu inna alwujuda yanqasimu ila qismain ila khaliqin wa makhluq yaquluna anhu inna hadha mushrik. Anasema kwamba ulimwengu unagawanyika kwenye sehemu mbili, muumbaji na mwenye kuumbwa. Wanamsema huu ni mshirikina, huyu ni mshirikina anayesema hivi. Fala yakunu muwahidan indahum illa man qala inna alwujuda shay'un wahidun huwa Allah. Hawi muwahidi kwao isipokuwa aliyesema hivi, wujud ni kitu kimoja tu, ni Allah, kila kitu ni Allah. Famahma abadta min hadha alkaun, chochote unachokiabudu katika ulimwengu huu, min ashjarin, iwe ni miti au ahjarin au mawe au asnamin au masanam au tawaghit, fa innaka ta'budu Allah, wewe unamwabudu Allah, chochote unachoabudu ni Allah, lianna hadha huwa Allah. وبهذه المناسبة فإنه يغلط بعض العوام يقول ولا معبود سواك, hakuna kinachoabudiwa isipokuwa wewe. Hili pia ni kosa. Walakin law qala la maabuda bihaqqin siwaka, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, hadha huwa alhaq, hii ni sahihi. وهذا يوافق قول أهل وحدة الوجود. فلو زاد كلمة بحق صح، لو alizidisha كلمة بحق لا معبود بحق سواك، hii ni sahihi ha? Lakini la maabuda siwaka khata, ni kosa. Lianna ma siwahu maabudun bilbatili, kwa sababu kisichokuwa Allah ni chenye kuabudiwa kwa batil. Qala ta'ala dhalika bianna Allah huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil wa anna Allah huwa alaliyyul kabir. Hilo ni kwamba Allah ndiyo haki na kwamba wanavyoviabudu badali ya Allah ni batil. Wazi? Wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir, na Allah ni mtukufu na ni mkubwa. Kwa hiyo hiyo ni tafsiri ya kwanza ya ahlu wahdatil wujud wanavyokosea katika tafsiri ya kalimati tauhid la ilaha illa Allah. Pili, tafsiru ulamai al-kalam li kalimati tauhid. Ulamau al-kalam yaquluna la ilaha illa Allah la qadirun ala al-ikhtira'i wal khalqi wat tadbiri wal ijad illa Allah, hakuna mwenye uwezo wa kuvumbua vitu na kuumba na kutengeneza mambo ya watu na kupatisha vitu isipokuwa Allah. Hii ndio tafsiri ya hawa watu wa falsafa. Wa hadha ghairu sahih, na tafsiri hii sio sahihi. Hadha yuwafiqu dina almushrikin, tafsiri hii inawafiki dini ya washirikina. Falmushrikuna yaqulun la yaqdiru ala alkhalqi illa Allah, la yuhyi illa Allah, la yumitu illa Allah, la yarzuqu illa Allah. Washirikina wanasema hivi, hakuna anayeweza kuumba isipokuwa Allah, hakuna anayehuisha isipokuwa Allah, hakuna anayefisha isipokuwa Allah, hakuna anayetoa riziki isipokuwa Allah. Wa hadha tauhidur rububiyya, hii ni tauhidur rububiyya. Kwa hiyo ulamaul kalam yuwafiquna din almushrikin fi tafsiri hadhihi alkalima. ثالثا تفسير لا إله إلا الله عند الجهمية والمعتزلة ومن سار على نهجهم. تفسيرهم هو نفي الأسماء والصفات. تفسير لا إله إلا الله وجهمية na Mu'tazila na wanaofuata manhaji yao na njia yao Tafsiri yao ni kukanusha majina na sifa za Allah zote. Hii ndiyo tafsiri yao ya la ilaha illa Allah. Wanakanusha majina ya Allah yote na wanakanusha sifa za Allah zote, Jahmiya na Mu'tazila. Lianna man athbata al-asmaa was-sifati indahum yakunu mushrika, kwa sababu mwenye kuthibitisha majina ya Allah na sifa za Allah kwao anakuwa ni mshirikina. Watauhidu indahum huwa nafyu al-asma'i was-sifat, tauhidi kwao ni kukanusha majina na sifa kwa hawa Jahmiya na Mu'tazila. واضح هذا التفسير للجهمية. تفسير الحزبيين والإخوانيين اليوم. رابعا تفسير الحزبيين والإخوانيين اليوم. تفسيري يا محزبي نما إخواني هي leo wanavyofasiri la ilaha illa Allah. Yaqulun la ilaha illa Allah ay la hakimiyata illa Allah, la hakimiyata illa lillah, hakuna hukumu isipokuwa kwa Allah. Walhakimiyya kama yusammunaha juz'un min ma'na la ilaha illa Allah, na hii hakimiyya kama anavyoita ni sehemu katika maana la ilaha illa Allah, lianna ma'naha shamilun likulli anwa'i alibadat, sababu maana yake yanakusanya sampuli zote za ibada. Fanaqulu lahum wa aina baqiyatu alibadat, aina ar-ruku' was-sujud wadh-dhabh wan-nadhru wa baqiyatu al-ibadat, ziko wapi ibada nyingine? Aina ar-ruku' was-sujud wadh-dhabh wan-nadhru wa baqiyatu al-ibadat. Kwa hii ni tafsiri nyingine ya makosa ya hawa hizbiyin kwamba hakuna hukumu isipokuwa kwa Allah, ndio tafsiri yao ya la ilaha illa Allah. Yaqulu Sheikh, hal al-ibadatu hiya al-hakimiyatu faqat idha kana ma'naha indakum al-hakimiyya faqat, hivi ibada ni hakimiyya peke yake ikiwa maana yake maana la ilaha illa Allah indakum alhakimiyya faqat, wa aina ma tamfihi min anwa'i shirki, iko wapi hiyo inayokanusha lafdhi hili kalima hili katika sampuli za ushirikina? Ya subhanallah, yambaghi tanabbuhu lihadhihi al-umur, inatakiwa kuzinduka kwa mambo haya. Lianna hadhihi kalimatun adhima, hili ni kalima kubwa. Hiya almunjiyatu minan nari liman haqqaqaha, kalima hili la la ilaha illa Allah ndilo litakalookoa katika moto kwa mwenye kuhakikisha la ilaha illa Allah. Wa kullu ad-dini yanbani alaiha min awwalihi ila akhirih, na dini yote inajengeka kwa hii la ilaha illa Allah kuanzia mwanzo wake dini mpaka mwisho wake. Wa da'watu rusuli wal kutubi almunazzala kulluha mabniyatun ala hadhihi alkalima, da'wa ya mitume, vitabu vilivyoteremshwa vyote vinajengewa kwa kalima hili la la ilaha illa Allah. Kwa lazima kujua maana yake sahihi, sio watu kujifasiria tu la ilaha illa Allah. Kwa lazima mtu Muislamu ajue maana sahihi ya la ilaha illa Allah kwamba ni yapi. Khamisan, tafsiru ahli sunnati wal jamaa. Tafsiru ahli sunnati wal jamaa lihadhihi alkalima anna la ilaha illa Allah ma'naha la ma'buda bihaqqin illa Allah. Hii ndiyo tafsiri ya ahli sunnati wal jamaa lihadhihi alkalimati alazima, kalimati alikhlas, kalimati altawhid. La ilaha illa Allah maana yake hakuna mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Lianna almaabudati kathira, sababu venye kuabudiwa ni vingi. Walakinna almaabuda bihaqqin huwa Allahu wahdahu, lakini mwenye kuabudiwa kwa haki ni Allah peke yake. Wama siwahu faibadatuhu batila, Kisichokuwa Allah ibada yake ni batila, kama qala ta'ala dhalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. وفي سورة لقمان ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. Kwa hiyo hii ndiyo tafsiri sahihi ya maana la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqqin illa Allah, kwa sababu maabudati ni vingi, usipoongeza bihaqqin ni kwamba ni makosa. La maabuda bihaqqin illa Allah. Thumma qala rahimahullah, fa'lam anna hadhihi al-uluhiyya hiya allati tusammiha al-'ammatu fi zamanina as-sirru wal-wilaya. Yaqulu Sheikh al-Islam rahimahullah, jua kwamba huu uluhia ndio wanaoita amma katika zama zetu, wanaoita as-sirru walwilaya, ay ya'taqidunaha fil awliya, wanaoitakidi uluhia ni fil awliya, katika kwa wapenzi wa Allah. Wayakuluna inna hadha alwaliya fihi sirrun wa fihi wilaya, wanasema huyu wali ana siri na ana wilaya, upenzi wa Allah. Fayataqarrabuna ilayhi bidhabhi wan-nadhri wad-du'a wal-istighatha, wanajikurubisha kwake kwa kuchinja wanyama na kuweka nadhiri na dua na kufanya istighatha kwake. Lianna fihi sirrun wa fihi wilaya, sababu kwake kuna siri na kuna wilaya, upenzi wa Allah. Walilahu maanahu alwaliyu alladhi fihi sirru, ilah maana yake ni wali ambaye ndani yake kuna siri. Wa huwa alladhi yusammunahu alfaqir washeikh, na ndiye wanayemuita alfaqir washeikh. Yakulu Sheikh Al-Fawzan, as-sufiyya yusammuna al-abida ash-sheikh, masufi yule mwenye kufanya ibada wanamuita sheikh, yani sheikh at-tariqa, sheikh wa tariqa, sheikh at-tariqa alladhi ya'khudhuna anhu dinahum, ambao wanachukua dini yao kwake, wanamuita shekhe wa tariqa, dini yao wanaichukua kwake huyu shekhe wa tariqa. Walladhi ya'khudhu an sheikh at-tariqa yusammunahu al-murid, na yule anayechukua dini kwa huyu shekhe wa tariqa wanaoita murid, murid. Wayakunu ma'a shaykhihi kalmayit baina yaday al-ghasil laysa lahu an ya'tarida bi shay. Huyu muridi anakuwa pamoja na shekhe wake kama maiti baina ya mikono ya muoshaji. Maiti hana la kufanya, anageuzwa, hana kupinga. Ndio huyu muridi kwa huyo shekhe wa tarika, hasikii haoni kwa shekhe wa tarika, kila anavyoambiwa anafanya huyo muridi. Wayakunu ma shaykhihi kalmayit baina yaday alghasil laysa lahu an ya'tarida bi shay, hana uwezo wa kupinga lolote kwa yule shekhe wa tarika. Na wana tarika nyingi masufi, Wana tarika nyingi, kuna Tijania, kuna Qadiria, kuna Naqshbandia, kuna Jashtia, tariqa taraiq kathira. Allahu musta'an. Na hii Qadiria ni kumzushia Abdul Qadir al-Jailani, na Abdul Qadir al-Jailani bari rahimahullah, bari min turuqihim wa bari min dalalatihim.
Abdul Qadir al-Jailani kana salafiyan, kana rajulan salihan salafiyan wa alafa kutuban fi aqidati ahli sunnati wal jamaa. Alipokufa hao masufi ndio wakamzushia mambo hayo, lakini huwa bari min dalalatihi. Tayib, يقول الشيخ رحمه الله: وتسميه العامة السيد وأشباه هذا، وتسميه العامة السيد وأشباه ذلك. يقول الشيخ الفوزان: وهم يسمون شيخهم السيد. Masufi wanamuita shekhe wao as-sayyid. Huyu sheikhu tariqa pia wanamuita as-sayyid, wayusammunahu sheikh, pia wanamuita sheikh. Fala budda an tubayi'ahu wa tusallima lahu amraka, lazima umpe bai'a huyu na lazima usalimishe kwake mambo yako. Fala ta'tarid, usimpinge, wala tukhalif fi shay'in, wala usimkhalif kwa lolote. Wa illa fa innaka la takunu muridan ma'ahu, vinginevyo huwezi ukawa muridi wake. Murid lazima usikili kila jambo ufuate, sam'an wa ta'a. Wadhalika annahum yadhunnuna anna Allaha ja'ala li khawasi al-khalqi 'indahu manzilatan yarda an yaltaji'a al-insanu ilayhim wa yarjuhum wa yastaghithu bihim ويجعلهم واسطة بينه وبين الله. Wao wanadhania kwamba Allah amewajalia khawasil khalqi, baadhi ya watu kwake wana manzila, daraja ambayo anaridhia, an yaltaji al-insanu ilayhim, kwamba watu wamtegemee yeye au wawategemee wao hao khawasul khalqi, na wawatarajie na waombe istighatha kwao na wawajalie ni wasita baina yake na baina ya Allah. Wanadhania hivyo. Yaquluna inna Allaha ja'ala min al-khalqi khawassa yajuzu liltija'u ilayhim, wanasema kwamba Allah amejalia katika viumbe vyake khawas, watu maalumu ambao yajuzu aliltija'u ilayhim, kuwategemea, waduauhum, na kuwaomba, walistighathatu bihim, na kutaka kuokolewa kupitia kwao, ala annahum shufa'au indahu wa yuqarribuna ilayhi, kwamba wao ni waombezi shafaa kwake na wanajikurubisha kwake, wao wako karibu na Allah. Hadha alladhi hum alayhi, haya ndio wanaoyaitakidi masufi. Yaquluna innahum shurakau lillah, wanasema hao khawasi hao ni washirika kwa Allah, wanawaombea watu shafaa. Falladhina yaz'umu ahlu shirki fi zamanina annahum wasaituhum hum alladhina yusammihim alawwalun alaliha, wale ambao washirikina wanadai katika zama zetu kwamba wao ni wasaituhum, katikati yao hawa ndio wanaowaita wale wa kwanza al-aliha. Washirikina wa kwanza wanaoita hawa al-aliha. Walwasita huwa al-ilahu, na wasita ndiyo ilah. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan: bal yaquluna shufa'a'u 'indahu wa yaqrubuna ilayhi lianna Allah ikhtarahum, wanasema kwamba hawa ni shufaa, wanaomba shufaa kwa Allah, wanajikurubisha kwake kwa sababu Allah amewakhitari hawa lisalahihim wa taqwahum, kwa wema wao na takwa yao. Fasaru wasaita baina alibadi wa baina Allahi, Ta'ala Allahu amma yaqulun. Kwa hiyo wamekuwa wao ni wasait, wakati na kati baina ya watu na baina ya Allah. Ta'ala Allahu amma yaqulun, Allah ametukuka na hayo wanaoyasema. Walidhalika yataqarrabuna ilayhim, kwa hiyo wanajikurubisha kwao, bil ibadati, kwa kuwaabudu, kwa kufanya ibada, ahyaan wa amwata, katika hali ya kuwa wako hai na hali ya kuwa wako wamekufa. Walidhalika Aljufri, kama samitum akhi Aba al-Khattab yaqulu, Aljufri yaqul mawali wana uwezo wa kuwatia watu peponi na wengine kuwatoa motoni. Masufi hao wanadai hivyo, ha? Wanadai hivyo. Urongo mtupu, hakuna kitu kama hicho. Si angekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam analiweza jambo hilo, lakini hakuna yoyote anayeweza kumtia mtu peponi wala kumtoa mtu peponi. Haya ni mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hakuna mawalii wala nini wanaosema wanaofanya hivyo. Kwanza wao ni mawalii, basi masufi. Nani kasema masufi ni mawalii wa Allah? Wayaqulun inna almutaqarriba ilayhim mithla almutaqarrib ila Allah, wanasema mwenye kujikurubisha kwa hao mawalii ni kama aliyejikurubisha kwa Allah. Hadha shirki. Man yataqarrabu lishaykh yataqarrabu lillah, mwenye kujikurubisha kwa huyo shekhe wa tariqa, huyu ndio amejikurubisha kwa Allah. Wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wayaquluna haulai shufa'auna 'inda Allah, wanawaabudu badali ya Allah vitu visivyowadhuru wala kuwanufaisha, na wanasema hawa ni waombezi wetu wa shafaa kwa Allah. Laiba shaitanu bihim ila hadha alhaddi, shaitani amewachezea mpaka kuwafikisha katika hadi hii. Walwasita huwa alilah. Yaqul almushrikuna alawwaluna ya'budunahum wa yusammunahum aliha, wale washirikina wa mwanzo wanawaabudu hao na wanawaita aliha. Hao wanaodai kwamba ni wasita, washirikina wa mwanzo wanawaita ni aliha, waungu. Walidhalika lamma qala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qulu la ilaha illa Allah qalu aja'ala al-alihata ilahan wahida, ila qaul animshu wasbiru ala alihatikum. Mtume sallam alipoambia semeni la ilaha illa Allah, wakasema aja'ala al-alihata ilahan wahida, hivi amewajalia hao waungu wengi ni Mola mmoja tu. Ila qaul animshu wasbiru ala alihatikum, samauha aliha, wamewaita aliha. Wa fi surati Nuh waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Idhan alawwalun samawhum aliha, hawa mwanzo wamewaita hawa ni aliha. Walmutaakhirun alladhina yad'una alislama samawhum wasaita wa shufaa faqat walam yusammuhum aliha. Hawa waliokuja nyuma wanaodai Uislamu wanawaita ni wasait, wakati na kati, na wanawaita shufaa, waombezi shafaa, hawaiti ni aliha. Lakini walmaana wahid, maana ni moja. Wa in ikhtalafa al-lafdh, hata matamshi yakitofautiana maana ni moja. Lianna al-ibrata bil haqa'iq, mazingatio ni kwa hakika. Walaysat al-ibratu bil alfadhi wal mustalahat, mazingatio si kwa matamshi na mustalahat na istilahi.
Mazingatio ni bil haqaiq. Faqawlu ar-rajuli la ilaha illa Allah ibtalun lilwasaiti. الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله يقول فقول الرجل لا إله إلا الله إبطال للوسائط. Kusema mtu la ilaha illa Allah hii ni kubatilisha hizi wasaiti zote. La ilaha illa Allah tubtilu kulla ma yu'badu min duni Allah. Neno la ilaha illa Allah hubatilisha kila kinachoabudiwa badali ya Allah, sawaan summiya wasita au shafi'an au summiya aliha, sawa kiliitwa wasita au shafia au kiliitwa aliha. Fala ilaha illa Allah tubtilu kulla ma yu'badu min duni Allah bi ayi ismin summi. La ilaha illa Allah hubatilisha kila kinachoabudiwa badali ya Allah kwa jina lolote litakaloitwa. Na ndio maana wale washirikina walikataa kusema la ilaha illa Allah. Walipoambiwa semeni la ilaha illa Allah wakakataa, wakafanya kibri. Wanajua kwamba la ilaha illa Allah inabatilisha kila kinachoabudiwa min dunillah. Kwa hiyo wakakataa kusema la ilaha illa Allah. Wa idha aradta an ta'rifa hadha ma'rifatan tamma fadhalika biamrayn, ukitaka kujua hili ujuzi kamili basi hilo ni kwa mambo mawili. Al-awwal an ta'rifa anna al-kuffara alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa qatalahum wa abaha amwalahum wastahalla nisaahum kanu muqirrina lillahi subhanahu bitauhidi rububiyya. Ni kujua kwamba makafiri wale ambao alipigana nao Mtume wa Allah sallam na akawapiga na akahalalisha mali zao na akahalalisha wake zao, makafiri wale walikuwa wanakubali, wanamkubalia Allah subhanahu wa ta'ala tauhidi rububiyya, wanakubali. Wa huwa annahu la yakhluq wala yarzuq wala yuhyi wala yumitu wala yudabbiru al-umura illa Allah wahdahu. Hii ndio tauhidi rububiyya. Wao walikuwa wanaamini na kukubali kwamba hakuna anayeumba, hakuna anayetoa riziki, hakuna anayehuisha, hakuna anayefisha, hakuna anayetengeneza mambo ya watu isipokuwa Allah peke yake. Kama qala ta'ala, qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhriju al-hayya minal mayyit wa yukhriju al-mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amra fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun. Kwa hiyo makafiri wanakiri jambo mambo hayo. يقول الشيخ الفوزان: عباد القبور الآن يقولون ما دام أنه اعترف أن الله هو الخالق الرازق المحيي المميت المدبر فإنه مسلم. Wenye kuabudu makaburi hivi sasa wanasema muda wa kwamba mtu anakiri kwamba Allah ndiye muumbaji, mwenye kuruzuku, mwenye kuhuisha, mwenye kufisha, mwenye kutengeneza mambo ya watu. Mtu akikiri hivyo basi yeye ni Muislamu. Idhan ma maana la ilaha illa Allah laysa laha ma'nan indahu, ina maana kalima hili halina maana kwao. Lianna almushrikin yaquluna hadha alladhi yaquluhu haula, sababu washirikina wanasema hivi wanavyosema hawa. Sasa ingekuwa hakuna basi kafiri. Wote hawa wanakiri kwamba Allah ndiye muumbaji, ndiye mwenye kutoa riziki, ndiye mwenye kuhuisha. Sasa wote hawa ni Waislamu, sio hivyo? Wazi. يقول شيخ الإسلام رحمه الله: وهذه مسألة عظيمة جليلة مهمة، وهي أن تعرف Anna al-kuffara alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shahiduna bihadha kullihi wa muqirruna bihi. Haya ni masala makubwa jalila muhimma, kujua kwamba makafiri hawa ambao Mtume sallam aliwapiga wote wanakiri, wanashuhudia hii haya yote, na wanakiri kwamba Allah ndiye muumbaji, Allah ndiye mwenye kutengeneza mambo ya watu wote, ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kufisha. Wama hadha lam yudkhiluhum dhalika fil islam, pamoja na hivyo hilo halikuwaingiza katika Uislamu, walibaki katika ukafiri hivyo hivyo pamoja na kuwa wanakiri hilo. Walam yuharram dima'uhum, walam yuharrim dima'ahum wala amwalahum, wala mtume hakuharamisha damu zao wala mali zao, kwa sababu bado ni makafiri. Wakanu aidan yatasaddaqun wayahujjun wayatamirun wayataabadun wayatrukuna ashyaa min almuharramat khawfan min Allah azza wa jalla. Walikuwa wanatoa sadaka, wanahiji, wanafanya umra, wanafanya ibada, wanawacha vitu katika mambo yaliyoharamishwa kwa kumwogopa Allah azza wa jalla. يقول الشيخ الفوزان هذه مسألة عظيمة ومهمة جدا وقل من يعتني بها، wachache wenye kuyatilia umuhimu masala haya, lianna haulai yaqulun man aqarra bitawhidi rububiyya sara muslima, anayekiri tauhidi rububiyya tu anakuwa ni muislamu. Wakana almushrikuna fil jahiliya yuqirruna bitauhidi rububiyya, walikuwa washirikina katika wakati wa kijahilia wakikubali tauhidi rububiyya. Wa indahum ibadat, na walikuwa wana ibada kasadaqa walhaji, fahum yahujjun, wanahiji, wanafanya umra, na wanasema la yakhluqu wala yarzuqu wala yuhyi wala yumitu illa Allah. Wanasema hivyo washirikina katika wakati wa jahilia, hakuna anayeumba, hakuna anayetoa riziki, hakuna anayehuisha, hakuna anayefisha isipokuwa Allah. Ya'tarifuna bitauhidi rububiyya, wanakiri hii tauhidi rububiyya. Wayataabaduna bibadhi alibadat, wanafanya baadhi ya ibada. Walakin lamma kanu la yukhlisuna alibadati lillahi wahdahu, lakini walipokuwa hawatakasi ibada kwa ajili ya Allah peke yake, bali yaabuduna Allah wa yaabuduna maahu ghairahu saru mushrikin. Walikuwa hawatakasi ibada lillahi wahdahu, bali walikuwa wakimwabudu Allah na wanamwabudu mwingine pamoja na Allah, wanaabudu vitu vingine. Kwa hiyo wakawa ni washirikina, wakabaki ni washirikina, sababu huwezi ukachanganya tauhidi na shirki. Ha? Tauhidi inaondoka hapo. Ukifanya ushirikina tayari umeifuta tauhidi. Kwa hiyo hawa walikuwa wakifanya ibada, lakini walikuwa hawatakasi ibada kwa ajili ya Allah peke yake, bali wana vitu vingine waviabudu min dunillah. Kwa hiyo wakabakia katika ushirikina, ile tauhidur rububia haikuwaingiza katika Uislamu. Kwa hiyo bado kuna watu mpaka sasa wana itikadi hizi. Mashia si wasema la ilaha illa Allah? Kwa nini mwaita makafiri ni mashia? Wasema la ilaha illa Allah mashia. Sasa wasema la ilaha illa Allah alafu waivunje hiyo la ilaha illa Allah ya Hussein. Wasema ziyaratu qabri al-Hussein afdalu min al-hajj wal umra milion marra. La hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah. Wataka ukafiri gani zaidi ya huo? Sasa hata wakisema la ilaha illa Allah haiwasaidii, kwa sababu wanafanya ushirikina. Ushirikina unafuta hii kalima.
Thumma yaqulu Sheikh rahimahullah, walakin al-amra ath-thani huwa alladhi kaffarahum wa ahalla dima'ahum wa amwalahum, wa huwa annahum lam yashhadu lillahi bitawhidi al-uluhiyya wa tauhidi ar-rububiyyah. Lakini jambo la pili ndilo lililowakufurisha hao na kuhalalisha damu zao na mali zao. Ni lipi? Ni kwamba wao hawajakubali, hawajamkiri kwa Allah tauhidul uluhiyya, kwamba Allah ndiye pekee anayestahiki kuabudiwa. Hili hawajalikubali. Wamekubali tauhidur rububiyya, hawajakubali tauhidul uluhiyya, ndiyo maana wamebakia ni washirikina. Yakulu Sheikh Al-Fawzan, lianna hadha huwa al-matlub, hili ndilo linalotakiwa, wa huwa tauhidul uluhiyya. Hii tauhidul uluhiyya ndiyo inayotakiwa, ai ifradullahi bil ibada, kumpwekesha Allah kwa kumwabudu. Walaysa al-matlubu ifrad Allahi bitauhidi rububiyya faqat, si yenye kutakiwa kumpwekesha Allah kwa tauhidi rububiyya peke yake. La budda min al-amrayn, lazima yote mambo mawili, tauhidur rububiyya na tauhidul uluhiyya. La budda min tauhidi rububiyya wa huwa mustalzimun li tauhidi uluhiyya, lazima kuamini tauhidi rububiyya na kuamini huko kuna lazim kuamini tauhidi uluhiyya. Wala budda min tauhidi uluhiyya, na lazima kukiri hii tauhidi uluhiyya, wa huwa mutadhamminun li tauhidi rububiyya, na hii tauhidi uluhiyya inakusanya tauhidi rububiyya. La yanfaku ba'dhuhuma an ba'd, baadhi yao haiepukani na baadhi nyingine. Ukiitakidi tauhidi rububiyya unatakiwa uitakidi tauhidi uluhiyya, na unapoitakidi tauhidi uluhiyya unatakiwa unalazimishwa uitakidi tauhidi rububiyya. Kwa haya ni mambo mawili, lazima kuamini yote mawili, lazima kuyakiri yote mawili. Thumma qala rahimahullah, wa huwa alla yud'a wala yurja illa Allah wahdahu la sharika lahu. Tauhidul uluhiyya ni kutoabudiwa na au kutoombwa na kutotarajiwa isipokuwa Allah peke yake, la sharika lahu, hana mshirika, wala yustaghathu bighairihi. Ay wa tauhidul uluhiyya yatadhammanu jami'a al-ibadat, hii tauhidul uluhiyya inakusanya ibada zote. Fala yusrafu lighairi llahi azza wa jalla minha shay, hakifanyi kitu chochote kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla, haifanyi ibada yoyote katika ibada hizo lighairi llah, kufanyiwa asiyekuwa Allah azza wa jalla, liannahu huwa almustahiqu laha, sababu Allah ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa ibada zote. Faman sarafa minha shay'an lighairi llah fa innahu mushrikun, mwenye kufanya lolote katika sampuli za ibada akamfanyia asiyekuwa Allah, huyo ni mshirikina. Walau kana yaqulu la ilaha illa Allah, hata kama alikuwa anasema la ilaha illa Allah. Bal law kana ya'budu Allah bianwa'in min al-ibadat ma dama lam yukhlis lillahi fiha kulliha falaysa bimuslim. Bal lau alikuwa anamwabudu Allah kwa sampuli zote za ibada, muda wa kwamba hamtakasii Allah katika ibada hizo zote, falaisa bimuslim, huyo pia si Muislamu. Wala yustaghathu bighairihi wala yudhbahu lighairihi, hapatakiwi istighatha, hapatakiwi kuokolewa na asiyekuwa Allah. Wala yudhbahu lighairihi, wala hachinjiwi asiyekuwa Allah. Wala yundharu lighairihi, hawekewi nadhri asiyekuwa Allah. La limalakin muqarrabin wala nabiyin mursal, si malaika mwenye kukurubishwa wala mtume mwenye kupelekwa. Faman istaghatha bighairihi faqad kafar, mwenye kufanya istighatha akataka kuokolewa na asiyekuwa Allah, Huyo amekufuru. Waman dhabaha lighairihi faqad kafar, mwenye kumchinjia asiyekuwa Allah amekufuru. Waman nadhara lighairihi faqad kafar, mwenye kumwekea nadhiri asiyekuwa Allah amekufuru. Wa ashbaha dhalik, na mifano ya hiyo. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan, ay man fa'ala dhalika fa innahu yakfuru walau kana yaqulu la ilaha illa Allah, mwenye kufanya hivyo anakufuru hata akisema la ilaha illa Allah, li'annahu lam yuhaqqiqha, sababu hajaihakikisha la ilaha illa Allah, fahuwa mutanaqid, huwa anafanya tanaqud. Kaifa yaqulu la ilaha illa Allah wa yadhbahu lighairihi, vipi mtu anasema la ilaha illa Allah halafu anamchinjia asiyekuwa Allah, achinjia jini, achinjia shetani, shirki moja kwa moja. Kaifa yaqulu la ilaha illa Allah wa yadhbahu lighairihi, kaifa yaqulu la ilaha illa Allah wa yastaghithu bighairi llahi min al-amwat walghaibin waljinni washayatin. Vipi mtu anasema la ilaha illa Allah halafu anataka kuokolewa na asiyekuwa Allah katika amwati waliokufa na watu walio mbali na majini na mashetani. Kaifa yaqulu la ilaha illa Allah wa yundhiru lighairi Allah, vipi mtu anasema la ilaha illa Allah halafu anamwekea nadhiri asiyekuwa Allah? Hadha tanaqud, hii ni kupingana. Kwa hiyo haya mambo yote haya ni ibada. Haya mambo yote, kuchinja ni ibada, kuweka nadhiri ni ibada, istighatha ni ibada, hafanyiwi asiyekuwa Allah ibada hizi. Na mtu akimfanyia asiyekuwa Allah, tayari mtu huyo amekuwa ni kafiri, ametoka katika Uislamu. Kwa sababu hizi ni ibada na anayefanyiwa ibada ni Allah peke yake, la sharika lah, hana mshirika. واضح. الفقرة 23 طويلة.